The Chief Cabinet Secretary, CSs, all protocol observed. Waislamu wenzangu, assalamu alaikum. Nafikiri yangu itakuwa fupi sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutualika. Hapo zamani za kale, wakati Mheshimiwa marehemu General Nkaissery alikuwa kwa kamati yangu, he used to say hapa hapa ilikuwa nyumba ya one of the wives of his grandfather. But courtesy of our great nation, things have changed. From 2013 to date, we have witnessed so many changes here within this facility. And every year there's an improvement. I want to thank you as a person who has been around and say thank you, thank you for allowing us to come and have an iftar with you. Your Excellency, mambo ya dini Sheikh Zaji amesema, yeye ni Sheikh. Ya pili, Profesa Hassan Nado pia amesema. Mimi kama Sheikh ya dini ya Kiislamu na pia kama Sheikh ya kisiasa, ningependa kwanza kukushukuru kwa sababu umetutambua, umetuheshimu. Na ule mtu ambaye amekutambua na amekuheshimu pia amekudhamini. Wamesema umetambua Waislamu, sio Waislamu peke yao, ni wale wamenyimwa haki yao tangu tulipata uhuru. That is the entire marginalized communities. Kwa hivyo ikiwa tuko hapa sisi ni Waislamu, lakini katika Waislamu pia kuna face ya Kenya, kila jamii. Kwa hivyo ningependa tushukuru kwa kutukubalia in resolving some of the historical injustices. Mambo ya kipande, nimesikia profesa saizi ameongea mambo ya passports. Mara ya kwanza ukipata kipande, passport ni rahisi. Ile kipangizi ya kwanza, ile shida ya kwanza ilikuwa ID. ID imepatikana, kwa hivyo passport itakuwa rahisi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, sisi ambaye tunatoka mkoa sehemu ya Northern Kenya, kabla serikali yako tulikuwa na shida na walimu. Leo hii kila pembe sehemu yetu kuna walimu ya kutosha, courtesy of 2 years affirmative action by your government. Siku karibu utatualika tuwapatie walimu sehemu zingine. Kwa hivyo tunasema asante sana. Umeona ringtone juzi, Mheshimiwa Rais, wakati ulienda kwetu barabara kutoka Garissa hiyo sehemu. Juzi 2 days ago nilikuwa na fursa ya kwenda kama mwenyekiti ya Northern Kenya MPs kukaa na wale watu ya Kenya. Na ningependa niwaeleze it is almost there. Hiyo barabara ni kama kila shida imemalizwa, na siku karibu inshallah tutapata njia ya kutumia hiyo barabara na lami itaanza. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, ningependa pia niwaulize hawa Waislamu wenzangu. Huyu mzee William Ruto ametualika hapa. Juzi uliona gavana mwingine huko akimpiga. William Ruto hakufanya makosa, alisema Wakenya wote wapate haki yao. Je, tuko tayari to walk the talk as Muslims and say we adapt, we come up with a policy called Adopt a Voter? And I can assure you, you are not a minority. You are not a minority. Remove that psyche. You are not a minority. Let's stand with the president. Let's support these good policies so that tu tusiongojee tulilamike. Umetuonyesha. Mimi sikubali kuitwa minority. Na wewe sikubali. Let us occupy our space and demand for our rightful shares as demonstrated by the goodwill from the president. Asanteni sana, nawashukuru.
Sasa.